Ah, sasa mimi sasa unajua hii kazi nimefanya miaka mingi sana.
Uh-huh.
Yeah.
Kweli?
Yeah, nimekuwa kwa industry for so very many years.
Hai.
Okay.
Hii ni so now sasa hapa sasa hii sasa ndio sasa nilikuwa nataka muone hii ndio location
Uh-huh. Oh.
Okay.
ama position nilikuwa nataka muone.
So hii ndo view.
Hii ndio view.
Oh.
Aha.
Sasa unaona venye inakaa vizuri.
Yeah.
Ah, inakaa vizuri sana.
Hii inakaa, lakini sasa swali niwaulize, nikiwaangalia naona bado nyinyi ni wadogo sana.
Ah.
Hii kitu mkiangalia hivi mnaona kweli mtatoboa kununua?
Tutatoboa because tumetoka tu honeymoon and then tuko na wazazi, so they'll just pay.
Pesa si shida.
Oh, ah, ndio mumetoka honeymoon.
Haina shida. Mm.
Kwa hivyo nyinyi ni newly married.
Yeah.
Mhm.
Ah, congratulations, congratulations.
Thank you.
Ah, hapa hata ni mahali mzuri sana ya kuwajitia ndoa.
Okay.
Mm.
Sababu nyumba already hata neighbor hata hawezi sikia makelele.
Mm.
Zile makelele za watu wazima hapa hawezi sikia.
Uh-huh. Mm.
Acha ni kuadvise sababu unajua mimi kwa ndoa nimekaa kidogo. Sasa unajua mabibi lazima wapigage kelele. Sasa hapa hii bedroom, hata bedroom ya hapa ni ile bedroom ukijifungia hivi ndani, bibi hata apige kelele aje akiwa huko sitting room, hautasikia anything.
Mm. Ah.
Okay.
Hautasikia chochote.
Ah, hii ni kali.
Iko soundproof.
Hii ni kali.
Soundproof kabisa.
Wow.
Ni
Hey.
How I wish tungepita tena side ya mbele ya gate pia tuangalie pia
At least tuone the front view.
Oh, sasa
the view, the front view kushinda huku back view.
Mm. Mm.
okay. Sasa kitu sasa nilikuwa nataka muone,
Yeah, tuone pia gate.
Ah.
nilikuwa nataka muone na nyuma venye inakaa kwaja.
Mm. Ya nyuma inakaa vizuri.
Na nyuma, si unaona hata ukuta ya nyuma venye iko
Yeah.
Ah, inakaa vizuri.
safe. Nilikuwa nataka kwaja muone na nyuma. Na mbele tutaenda tukisikizana, na mbele lazima tuende.
Uh-huh. Oh.
Lakini vizuri kwaja kuwaja na nyuma, halafu sasa unamalizia na mbele.
Uh-huh. Uh-huh.
Okay.
Very true.
Yes.
So
Lakini sasa
Wacha apite. Yes, ni.
yeah, so umesema parking ni spacious, nyumba yenyewe pia iko spacious.
Yes.
Okay.
Ni.
Hii inakaa
Alafu sasa kuna two bedroom pia.
Uh-huh.
Two bedroom tunawapatia na 4 million.
4 million.
3 bedroom tunawapatia na 6 million.
That's
Sasa ni nyinyi mjitafute pahali muko.
Ah.
Lakini sababu ni kuwaja mnaja nyinyi naona muaje na ka studio.
Oh.
Ka studio
Umesema ni 1.7?
1.2.
1.7, lakini sasa nawakatia niwapatie na 1.2.
That's fair, babe.
That's very fair.
Sasa kitu
Iko sawa.
Iko sawa kabisa.
sasa ndio sasa twende na mbele sababu already mchaona na nyuma.
Mm.
Yeah.
Sasa lazima sasa tupage venye mtanisort ka deposit ka 30%, sababu pale kwa gate ndio tuingie ndani, lazima tuonyeshe hiyo kodi ya kulipa 30% ndio gate ifunguke.
Oh.
Huku kila kitu ni automatic. Ndio gate ifunguke lazima tuionyeshe kodi ya malipo ya 30%.
Oh. Oh, only 30% peke yake.
Babe,
30%.
Tukiweka hiyo 30% tunaingia. Oh.
hebu kuja kidogo.
What ni nini? Ni nini?
Mko sawa?
Uko sure na kitu yenye huyu jamaa anaongea kweli?
Yeah, mi niko sure. He said you only need 30%. Tukipata 30% tunaingia.
30%, yes.
Si amesema ni kadi. So si ni sawa tu.
Are you sure si mambo ya town?
Asi mama yetu, me don't think so. Juu ametuleta mpaka kwa nyumba, maybe it's very legit.
Uko sure? Okay.
Ingekuwa legit angetuleta hapa.
Sawa, ni juu yako tu nakubali, lakini mimi singekubali.
It is I should be okay.
Okay.
Don't worry, don't worry.
Ah, sawa. No problem.
Sasa mumemaliza kukurana masikio. Unajua ni vizuri na kubarichaga watu wakurane masikio
Ai.
Hapana.
sababu unajua this is a very big decision.
Very.
Sasa mkipaka hiyo mambo na 30%, tutaenda tuingie na mbele, niwaonyeshe ndani manyumba, tutembee ndani.
Okay.
Mimi nakwambia mpaka hizi mlango za huku za kuingia ndani ndio muone, lazima uionyeshe kodi ya malipo.
Ah, ah, hiyo iko sorted sasa.
Yes, alafu sasa tukishaonyesha kodi, sasa mtakuwa tu mnaingia na kidole, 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 kidole.
Oh, ni kidole tu. Oh. So
So sasa hiyo 30% inakuja aje?
Yeah, ndo utupatie account number ya kulipa, alafu tutumie wazazi, transaction ifanyike sai sai.
we just transfer the money sahi sahi tu.
Sasa kitu inafanyika hapo, unajua mimi mwenyewe na mimi sisi ni marafiki sana.
Mm.
Wow.
Oh.
Sasa hakuna haja ya kushinda mkituma pesa kwa account. Hiyo ni process mrefu. So kitu ningewaambia ama ningewaadvise, nyinyi pageni twende tu.
Mm.
Mimi sina bio leo, mimi ni wenyu.
Mm.
Twende mahali munipage at least cash. Mimi operate na cash. Hata mwenyewe anapenda sana kuoperate na cash.
Oh. Oh.
Hapendi hii mambo ya
Ni sawa tu, so si we just go tuka ni nini?
Kidogo. Kwani hatuwezi transact mpaka tutoe cash?
Kuna watu wapendi kutransact, so si we just have to give it cash.
It's not a must cash. Like we need to have an account number ama?
No, si amesema yeye ni rafiki ya mwenye nyumba.
Are you sure?
Hey, me I believe this person, and you?
Sawa tu, ni juu yako.
Ah, ah, ni hivyo.
Oh, sasa mumesikizana aje? Unajua mnaniwestia time. Naona hii mambo ya kushinda
Hapana.
Ah, hapana.
Ah, hatuta waste time
mkiitana itana.
Tumemaliza, don't worry.
sasa, tunaenda ku withdraw,
Yeah.
Yes.
alafu si tutapatana hapo.
Sasa mahali tu unaona ile hoteli yenye tumepatana saa hii, tukikuja hapa tunaweza enda hapo, niwagojee hapo, muende mfanye mambo yenyu, alafu muniletee hapo hapo.
Eh, uh-huh. Ni sawa, haina shida.
Lakini alafu msichinde hapo mkisambaza sambaza, si vizuri kuchinda tena mkisambaza sambaza, oh sijui nini.
Street brokers have one special talent: disappearing immediately after receiving your money.
Wakati unanunua nyumba, nyumba ni yako. That is a very very good investment.
Yes.
Save yourself the drama. At Roland's Griffin's Consultants, we don't just help you buy property, we verify it, protect it, and make sure it truly becomes yours.